Kuna watu special wasikiza wawili ama watatu.
Kama hawa wasikizo.
Huu kama makonsela, kuna makonsela kule wanasikizwa wawili watatu ndio wamemharibia sifa Mng'aro. Lakini Kingi amefanya kazi mzuri kuliko Mng'aro.
Na yeye sasa atafanya
Alafu Alafu na Bwana Joho ambiwe rafiki yake Mng'aro.
Wajua mimi ni mtangazaji, sifai kuongea. Lakini kila mmoja na mazuri yake.
Bwana Joho kampeleke salamu. Mwambie Mng'aro hana kazi anafanya Malindi. Na tikiti ya ODM asipewe tena.
Salamu hiyo ifike kutoka.
Sawa.
Sawa Omar, tumesikia kilio chako. Tumesikia kilio chako. Umeongea na dhati. Naja pesa atalipa baadaye. Haya. Haya, bismillah. Sasa tuanza tua yetu, sio? Haya. Sasa pole pole Habibu, usianguke eh. Bado tutakuhitaji kameramani wetu. Haya. Sawa. Haya, karibuni Malindi. Karibuni sana Malindi. Bana, karibuni sana. Hii ndo Old Market, soko la Malindi. Ukisikia soko la zamani, soko la zamani ndo hili. Hapa Malindi tuna masoko mawili. Kuna soko lingine liko kule.
Matano na mananasi matano. Alafu tumalize ziara yetu ama Namwekea ustadhi yake matano yale mahelwa, Mapapayo.
Unasema? Wamwekea nini? Mapapayo. Sawa.
Na mananasi matano. Nilikuwa nataka pia tuonde na yeye moja ili. Sijui itawezekana.
Tukirudi basi kwa sababu naona umri waenda na time zaenda.
Tukirudi. Ah, sawa. Mimi pia naja kwenye ziara yako.
Okay, sawa.
Ah, sawa. Hapa pia niko na ndugu yangu anaitwa Saddam Bereto. Hawa ni wakongwe katika hili soko. Ustadhi, tuko nao muda mrefu sana vijana. Ndio vijana ambao tupambana pamoja hapa.
Niko na ndugu yangu Muhammad Sefu hapa.
Ndio.
Duka letu ndilo hili hapa, mboga, kila kitu hapa, makabeji, karoti, vitunguu, salad, baby maro.
Mashallah.
Bila kusahau pia tuko na mzee wetu kijana. Mzee kijana.
Mzee kijana.
Tunaomba tuchangie lolote bana, tuko na ustadhi wetu Abu Shuraim hapa.
Mimi la kuchangia la zaidi bwana ni kuhusu hizi taka ndio zinatukera hapa.
Ndio.
Ndio la zaidi ambalo nilikuwa naweza kuchangia.
Taka.
Taka zinatukera sana.
Taka kaunti yetu mambo haya.
Mbili tatu bila kuondoshwa hapa.
Lakini nasikia wazaondolewa, labda ni bahati mbaya ama
Mimi kitu ambacho naweza kusema ule ukweli.
Lakini sasa kumaliza siku mbili tatu zikaondolewa.
Waswahili wasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Waziona hizi taka ziko hapa, wengi wao huwa wanazieka. Wanazihitaji kwenda kulisha ng'ombe. Umeelewa? So sisi wenyewe kwanza tuanze kukataa hizi taka zisiwekwe hapa. Sasa hivi vile Unguja letu, lakini ningekuonesha hapa kuna taka nyingi sana hizi hapa. Lakini baadaye kuna watu wasichukua waenda kuzipatia chakula cha nguruwe. Umeelewa? So wengine labda wanaacha.
Kwa hivyo si taka, ni chakula.
Ni taka, yani ni taka.
Hizi hapa kuna mkusanyaji wa chakula. Hizi huku ni wakusanyaji wa taka zinatolewa zikiwekwa pale nje.
Okay.
Ambazo kwa zinahitajikana zije ziondoshwe. Zinaweza kumaliza siku mbili tatu mpaka pale zikija zikiondolewa ni alfajiri tena kwa siku tatu ishaondolewa. Mabuu wanakuwa tele hapa chini. Sasa tunashindwa na kama hivi tunaweka mboga hapa chini namna hii.
Sasa hii labda nimzungumze na wale
Mabuu wanatambaa wanakuja wanaingia katika makabichi.
Sasa labda wale wanakuja kubwaga hapa.
Unaona bwana?
Kuna watu wanakuja, wale wanakuja kumwaga hapa ndio labda mudili na wao labda ama manake kuna jaa kule limewekwa special kwa sababu ya taka.
Wakati kuna jaa nyuma kule
Sasa labda ni wale wanaoleta hapa, sasa waambia msilete hapa, mupeleke kwa jala taka.
Sasa hapa si kwamba ati ni mtu anakuja anamwaga, ni vile vitu vidogo vidogo tayari mtu akiona pale tayari kushaikwa kitu kidogo, mtu anakuja anamwaga. Unaona bwana, si kwamba kuna pipa la taka hapa, hakuna pipa la taka.
Pipa liko
Lakini isipokuwa hapa huku hakuna usaidizi wowote wa taka kwamba zitachukuliwa zipelekwe wapi kule. Mtu hawezi kuacha duka lake akaelekea kule kwenda kutupa taka, akija huko ameshaibiwa. Unaona bwana? Sasa hilo itakuwa ni kinyume pia.
Ni sawa mzee, tutajaribu kusaidiana na county government. Gavana, hii kwa ajili yako. Vijana wako kazi zao ziko chini sana. Angalia kama pale kuna taka kuanzia asubuhi ya Mungu hazijasafishwa mpaka saa hii.
Hebu rekebisha, vijana wanafanya kazi nzuri, isipokuwa tu kuna shida kidogo.
Samani, kauli yangu ni mambo kidogo rekebisha. Vijana wanafanya kazi mzuri, lakini ni utendaji wa kazi kidogo ndio uko chini, ama sijui ni vijana ni kidogo. Tuomba gavana utuongezee vijana kwa kazi, wawe wengi vijana. Angalia kama pale taka ni nyingi, hazijaondolewa kuanzia asubuhi. Tuomba vijana waongezewe, ajira ziongezeke ili kusiwe na uchafu namna hii. Gavana, hapa ni uso wa soko, hakutakiani kuwa hivi. Twende zetu.
Hawa mbewa nini hao? Ngoja tumuuzie mwanzo soko na wapi?
Atanunua tomato na tomato anazo Mombasa. Tarudi bwana.
Hodi. Hodi.
Karibuni sana. Mashikamo. Mzee Abdalla. Salamu alaikum. Huyu pia ni mzee wetu aitwa Mzee Abdalla huyu.
Ahlan,
Bwana, tuko na Sheikh Abu Shuraim.
Tunashukuru kwa wazima, kwa uwezo wake Mungu, kwa mka salama na riski tumetia, lakini kazi kidogo Mwezi kama huo wa 5 na wa 4 na wa 6 ni low season Malindi. Na Malindi hata kija mgeni wakati kama huo ataona shangaa, sababu makazi mengi yameanguka, moteli mengi yamefungwa wazungu.
Labda na sababu ya kazi kuanguka ni
Ha, ni low season kawaida. Wakati wa mvua mwezi wa 4 na wa 5 na 6 ni mgumu, wa 7 kidogo ajua wewe mheshimiwa kidogo huanza kufunguliwa moteli, lakini kwa wakati kama huo ni mgumu sana.
Ni kweli.
inshallah ujumbe utafika inshallah.
Amin inshallah. Jazakallah.
Shukran.
Shukran.
Karibuni jamaa. Mwende salama.
Tumefurahi sana mzee Abdalla. Haya. Tuende paka nyuma. Ama tua ndogo tu tuingie kwa mari pale tuende zetu. Ah, tuende zetu. Hili soko ni kubwa, tukisema tutembea tulimalizi. Kuna ile ng'ambo kule unajua sijawahi kupeleka kabisa ustadh. Lakini siku moja nitakupeleka kule, tutapanga wakati inshallah.
Maziwa. La kumboza maziwa wewe.
Ah? Haya. Dokta, salamu alaikum.
Basi dokta, zungumza kitu kidogo.
Dokta, ongea kitu chochote.
Abu Shuraim.
Ah?
Si umesema uifuatilia channel ya Abu Shuraim
Mzee, sio tufuatilia bwana. Sasa ukikataa mwingine atakubali kweli?
Hapo sasa mwambie dokta mwenyewe anakataa kuongea tena.
Ah? Dokta anakataa. Ah, sawa sister, siko ubaya. Tuombe turuhusu kwanza tuongee nawe. Alikuwa tumekupitia hapa sokoni tujue watu wa soko wanapitia changamoto gani kupitia hili soko.
au mambo mazuri?
Ama mambo mazuri gani mnapitia pia. Naweza kuja huko sio? Haya. Karibu.
Tuanzaje kuongea jina ama?
Waitwa nani? Majina?
Kwa majina yangu naitwa Nora.
Ndio.
Mimi ni mkazi wa Kwajiwa Market, ni mwanabiashara.
Ndio. Ndio.
Changamoto yenye tunapitia ni kuwa soko yetu hatusaidiki. Soko ni chafu, taka ni nyingi, ushuru uko juu na kila mara tunatoa ushuru lakini hatuna hata viongozi wa kutusaidia, kututetea, kutupa haki yetu.
Ndio. Ndio.
Tunakatwa ushuru wenye uko juu, hatuna hata maji, hatuna hata choo, taka hazizolewi. Kwa hivyo tuomba msaada kutoka kwa serikali. Na kuna pesa zinatolewa kwa akaunti, mishahara ya wanasoko wanafaa kupata, wanabiashara hatujaiona hata shilingi, hatujui zaenda wapi. Je, sisi ni wanabiashara tunafaa kusaidiwa kama hiyo mikopo itusaidie na hatujaiona. Kwa hivyo yangu ni hayo.
Okay. Kwa hivyo yako ni hayo. Na mama, na wewe una chochote cha kuongea pengine? Wajua hii huenda gavana pia akaiona kwa ajili yenu nyinyi. So usiogope kuongea kitu chochote. Ongea kwa sababu ya faida yako. Usafi eh? Acha tumsikize mama hapa. Eh? Ongea chochote.
Mi naomba wafanye usafi, soko yetu iwe clean, watu angalie maslahi yenyewe vile yako, si mazuri vile.
Okay.
Huyo gavana wetu nana afika hapa sokoni tumjue, tulimpa kura lakini hatujawahi muona.
Okay.
Akuje huku tumuone.
Sawa. Gavana, nimeona kilio cha wananchi wa sokoni kikubwa ni kwamba wanalia na usafi wa soko. Ina maana soko halijazingatiwa sana. So twaomba kwa unyenyekevu, twajua unao uwezo wa kurekebisha hilo. Edha ni wafanyikazi ni kidogo ama waongezwe ili soko liwe safi. Hichi ndo kivutio chetu cha watu wa Malindi. So kikiwa kisafi ni bora kwetu. Hata watalii wakija, wakiingia sokoni wakiona hali ni mzuri wataingia. Wakiona kuna uchafu hawawezi kuingia. So utalii utakuwa ni wakazi wa bure. Tunaomba gavana, kama iko ndani ya uwezo wako, turekebishie kwa haraka upesi. Haya, nimeambiwa kuna na mtaro hapa. Mama atatueleza mtaro una shida gani. So yote atamfikia Hornebo. Karibu sana mama, waitwa nani?
Mi naitwa Ann.
Ann.
Hii kibanda changu kiko kwa hii mtaro, na mtaro huu venye umejengwa kwa hii soko imejengwa kama tunnel.
Ndio.
Haina maji kutoka, haina maji kutoka kule. Sasa mvua ikinyesha juu hii mabati mteremsha maji huku ya tena hii huku.
Narejesha.
Hii maji ikijaa huu mtaro ujaa maji kabisa.
Ndio.
Unakuwa maji hatuwezi. Na sisi ni tunahofia juu ya ugonjwa ya kolera na kila kitu, na usafi pia. Hayo maji ni machafu juu yanachanganyikana na haya ya samaki. Watu wa samaki wanamwaga maji hapa ndani ya hii mtaro. Kwa hivyo maji ya samaki, maji ya mvua yakichanganyikana yakija juu ni machafu meusi kabisa.
Oh, so yani mtaro ni mdogo.
Ni si hudogo, hauna maji au hayatoki.
Hauendi, hayaendi.
Maji yakinyesha yako ndani na maji ya samaki yamwagwa hapa ndani.
Oh. Okay. So ukichanganya maji ya mtaro na maji ya samaki, harufu inakuwa mbaya.
Maji ya mvua, maji yanakuwa mbaya, kisha yanakuwa juu yote, yanakuwa yako juu yote.
Na tumeshukuru sana.
Asante.
Tumeshukuru sana. Mama uko mbali kidogo na nimepata ujumbe wako.
Sasa hiyo maji.
Tumeshukuru sana. Nafikiri kilio bado chaendelea kutokea na kutokea. Kumbe shida si ya taka tu.
Kuna na shida ya mtaro, mtaro uko ndani ya soko. Huu mtaro huu siku ile kulivyokuwa kwasafishwa mtaro nje, huu haukushughulikiwa kabisa. So tunaomba wale waliosafisha mtaro ya nje waje wasafishe na hii mitaro ya ndani. Na nyinyi pia wanasoko mujitahidi, msitupe taka kwenye mitaro.
Sasa si unaona hata tumeweka carpet kabisa.
Wewe ni muungwana umeweka carpet, wengine hawajaweka. Angalia zile taka ziko wapi?
Sasa ndio nakwambia haya maji yakinyesha yajaa kabisa juu, yajaa.
Sawa. Tujitahidini. Nimekuelewa mama, nimekuelewa na kilio chenu kitasikizwa. Hii imemfikia gavana Mung'aro, tutamtagi, itamfikia.
Na imefikia.
Nasikia mzee ustadhi, vilio vingi. Haya, tuko na ndugu yetu Umari huyu. Umari kila mwaka tumkosi kila tukija. Salamu alaikum. Vipi hali zenu? Wazima?
Mambo sawa? Alhamdulillah.
Sasa wewe tuletee ustadhi.
Waja surprise. Surprise huwa mtu haambiwi.
Naam.
Hapa ya kushtukizia hii hapa.
Ndio.
Na si mara moja, si mara mbili Umari.
Tuambie season tuko
Lakini wewe katika kazi hapo wafanya kazi, si ndio?
Tulikuwa naye. Mimi sifanyi kazi. Mwenye kufanya kazi ni yule ambaye
ajitolea.
Naam.
yualipwa mshahara kwa mwezi.
Ajitolea.
Lakini wakija wenyewe upata kadira Rumi hapa.
Mimi nikimwona ustadhi tu roho yangu mimi yaridhika, si lazima nipate chochote.
Halafu na ile mwavuli na senti watu wengine watu wamechicha.
Bado ustadhi hajaleta ile mavyuli.
Sisi kutoka miwani una matajiri, sio?
Omari, wewe huna shida kulilia mwavuli. Kwa sababu mwanzo uko ndani ya bamba pale.
Naam.
Hawa huku ndo wafatu wape mwavuli shehe wangu.
Kwa hivyo mimi ni tajiri, si ndio?
Sijasema wewe ni tajiri bwana. Kwenye tajiri hauko na kwenye maskini haupo.
Asalamu alaykum.
Ama nimekosea?
Naam ustadh. Asalamu alaykum. Vipi hali?
Salama alhamdulillah.
Habari ya Mombasa?
Nashukuru.
Kheri wallah. Niambie, mtuletea mazuri gani?
Alhamdulillah. Mazuri ni mengi tofauti tofauti.
Kama gani?
Kumbe kufanya promotion lakini imeishia kule.
Mbona ni nasema kitambo. Sisi mwisho tu jahazi la Nuhu lifike. Basi.
Lakini ikiwa mkoja mengine mazuri takuja.
Alhamdulillah, basi tukumbuke ustadhi. Sawa sawa.
Inshallah.
Kheri wallah.
Inshallah, inshallah.
Karibuni.
Hata tuendelea.
Tuendelea. Chochote ulizoongea kwa miaba soko.
Sisi tumefurahika pia ustadhi kuja kutembelea kila mwaka mara moja. Ama vipi ustadhi?
Alhamdulillah.
Sisi kama leo ustadhi akija kama hivi, huwa lengo letu kwamba tuwasikiza vilio vya wanasokoni.
Vilio vya wananchi.
Tuwasikize wanalia nini. Kama leo sasa hivi tumeingia, wanasema taka hazizolewi.
Ndio.
Wengine wakalalamika wakasema kuna mtaro, maji ya mvua yakija ni mengi na watu wa sokoni pia wamwaga maji yao hapa.
Naam. Ndio.
So maji yakiwa mengi yanakuja juu, harufu inakuwa mbaya. So wazo ni gani la kufanya? Ni kwamba serikali ishughulike hapa, kama itatoboa njia hiyo ya county, itoboe njia ya kupeleka haya maji yatoke hapa.
Serikali gani? Naam.
Hilo ndo tuwaomba.
Ndio furaha yako hiyo.
Wewe ni uchungu kwa
Na ikiwa kuna mambo mazuri pia mpongeze.
Sisi mazuri Kilifi hatupati. Hatupati Kilifi.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza ni ukabila utupu unafanyika. Hakuna mazuri yanafanyika. Ili soko lote ni chafu hili. Ni kuliwa pesa tu. Sawa sawa.
Naam.
Ukienda Mung'aro muelezee kila kitu. Mwambie hajatengeneza soko lake, soko chafu hili.
Lakini naona kama ajitahidi, kuna baadhi yetu tunafikiri wakibwaga bwaga nafikiri hizo taka.
Kubwaga nini? Taka.
Maana kuna sehemu imeandaliwa ya taka kule.
No, taka zifagiliwi hapa.
Kwa nini hizi?
Hawana time kufagia. Wao ni kuja kuokota pesa tu wakampelekea bwana Mung'aro huko Kilifi County ya Kanda. Hakuna kazi inafanywa huko.
Anyway, maoni ya mtu huwa hayapingwi. Huo ni mtazamo wake kwamba watu wanadondoa, wanakula, usafi hawafanyi.
Ndio.
Ni sawa.
Na wewe wasemaje?
Mimi kiupande wangu mimi nasema nilichokiona.
Umeona nini eh?
Mimi nilichokiona huwa mara moja moja naona mtu saa 12 huwa yuwafagia pale.
Kufanya.
Sijamuona huku ndani. Lakini huwa namuona kule nje.
Kule nje sio?
Huchukua zile taka akizipeleka nyuma.
Ndio. Ndio.
Sijui.
Sasa wewe mara moja huyu yuko permanent hapo, uona
Kisha alafu wewe wajua uko kazi ile wewe.
Sijakuelewa.
Utalipwa mwisho. Ustadhi hawezi kuondoka, lazima kulipa.
huyu yuko
Sasa wewe nikilipwa wewe wasikia vibaya.
Kwa sababu gani? Kila mwaka ustadhi akija hapa lazima umfuate matakoni. Kwa nini?
Basi tutajeuza, tutakuweka wewe ama tuweke mwingine raundi ijayo.
Mtafute mwingine umpe, itakuwa beta zaidi.
Wajua pia katika, ngoja ngwambie, hii yote ni mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu gani?
Mungu ndo alitukutanisha.
Kutengeza account kuliwa pesa.
Hebu nisikize mwanzo. Wewe umesema kwa nini kila siku ustadhi akija mimi ndo niko nyuma yake.
Naam. Sasa hii wapinga.
Umeelewa? Mimi na huyu bwana tumebond.
Ngoja wewe Barahaji, ngoja bwana.
Kuna kitu kimeingiliana.
Ngoja nikwambie.
Ni kama vile wewe na Saidi Ali na hawa mmesimama pamoja.
Sasa wewe kwa nini? Kwa nini wewe wapinga na liongea mimi kwamba wajua zaidi?
Sijapinga habibu wangu. Hata mama pia sina.
Sawa, ni maoni.
Halo ustadhi.
Hata kuna wengine pale wamezungumza kama wewe. Ni maoni tu ya.
Soko
Lakini wao watumia jazba.
Na yeye mwenyewe bwana mheshimiwa soko yake hili pia
aliangaliwi hili. Sawa.
Hebu abudi yameisha haya.
alikuwa afaa awe
Tunaomba tuende mbele.
Enda mbele.
Msikize kidogo na
Na ustadhi watermelon mpe.
akiangazia mambo kama haya.
Atayasema nde huyo.
Amo hata sasa.
Manake safari ya nyuma ashatumiwa rambe rambe kama hizi.
Na hakuna lolote lililokuwa. Na sasa hivi bado wengine wanaendelea, Bwana Omar ameongea, yule ameongea, na huchelewa kurekebishwa yale makosa. Yafaa yarekebishwe kwa haraka kwa upande wa usafi.
Soko ni chafu. Sawa. Soko ni chafu hili, lisafishwe.
Kama vile
Shukrani, tumependa Omar.
Angalia ustadhi, serikali ya Mung'aro ni mbaya, afadhali serikali ya Kingi iliyopita.
anavyosema Bwana Omar ni chafu.
Tena ni mbaya sana. Kwa sababu Mung'aro kazi yake, sikiza, Mung'aro kazi yake.
Tashambuliwa mimi hapa.
Mung'aro kazi yake usikiza wachache. Kuna watu special wasikiza, wawili ama watatu.
Kama hawa wasikizo.
Huu kama makonsela, kuna makonsela kule wanasikizwa wawili watatu. Ndio wamemharibia sifa Mung'aro. Lakini Kingi amefanya kazi mzuri kuliko Mung'aro.
Na kazi
Na yeye sasa atafanya inshallah.
Sawa ustadhi.
Wajua mimi ni mtangazaji, sifai kuongea.
ili huwa likioshwa tu.
Alafu na Bwana Joho ambiwe rafiki yake Mung'aro.
Lakini kila mmoja na mazuri yake.
Bwana Joho kampeleke salamu, mwambie Mung'aro hana kazi anafanya Malindi. Na tikiti ya ODM asipewe tena.
Na salamu hiyo ifike kutoka.
Sawa.
Sawa Omar, tumesikia kilio chako. Tumesikia kilio chako. Umeongea na dhati. Mzee Abudhi hayuko, Mzee Abudhi ndio kaongea naye pale. Haya, tumeshukuru bwana, tumemaliza salama. Changamoto ni nyingi. Tumekutana na challenge za kila aina ndani. Wengine wanasifu, wengine wanaharibu. So tunaomba governor, hii kwa ajili yako utusaidie watu wa Malindi ili soko halifai kuwa hivi. Kaangalia kama pale, waoneshe, wasororeshe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.